Mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi kimenitenga na baraza hili, na kimenitenga na baraza hili kwa sababu mimi kijana mwenzenu nimejipima, nimetafakari kwa kina, nimeona nina sifa, nina sababu na nina haki ya kugombea katika uchaguzi mkuu unaokuja wa 2025. Na Mungu akipenda tarehe 28 nimetia nia ya kwenda kuchukua fomu ya kugombea udiwani kata ya Kondoa mjini. Ndugu zangu vijana wenzangu,
Senior.
tunafahamu kwamba sisi vijana UVCCM inatambulika na katiba ya Chama cha Mapinduzi kwamba ni tanuri la kuoka viongozi.
Meya Kondoa. Mesha hiyo.
Nami nimejipima kwa muda ambao nimekaa kwenye tanuri hili la UVCCM, na kwa sasa nimeona kwamba nimeiva, naweza kutumika na Chama cha Mapinduzi kama tofali la kujenga Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya udiwani kata ya Kondoa mjini. Niwaombe vijana wenzangu tuliokuwa pamoja kwenye baraza hili, tuombeane dua, maana kudura ndio jambo pekee ambalo tunaitegemea kwa kipindi hichi.
Kura yangu unayo.
Tumepata nafasi uzuri, Chama cha Mapinduzi kilitupa nafasi ya kuonyesha uwezo wetu tukiwa wenye viti wa wilaya. Sasa kwa kuwa tulionyesha uwezo wetu kwa kipindi kile, kilichobaki sasa hivi watu watakupima, je, ulifanya vyema au ulifanya vibaya? Lakini kitu kingine ambacho kitatusaidia ni dua zenu nyie vijana wenzetu. Mtuombee dua sisi vijana ili mambo yetu yaende yakafanikiwe, na kufanikiwa kwa kijana mmoja ndiyo chachu ya kufanikiwa kwa vijana wengine. Kwa hiyo sisi mkatufanye tuwe chambo ili vijana wengine waendelee kufanikiwa kwenye mambo yao, hususan kwenye chaguzi ambazo wanazopitia. Na ndio fursa hii kwanza kumshukuru pia katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu wa Dodoma kwa malezi mazuri uliotupatia, miongozo na taratibu tutakwenda kuishi. Tutakwenda kuyaishi yale yote ambayo umetuhusia na umekuwa ukituhusia kila tunapokutana na wewe. Tunatambua mchango wako mkubwa na tutayafanyia kazi yale yote uliotuambia. Lakini kipekee naomba pia nitumie fursa hii kumshukuru katibu wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Dodoma ambaye ndiye mwenyekiti wa kikao hichi kwa mujibu wa kanuni. Naomba nitumie fursa hii kuweza kumshukuru kwa kutupa nafasi sisi wajumbe ambao tumeaga baraza hili kuja kuweza kuzungumza na